Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi ya binti Aisha, binti ambaye alikutana na changamoto nyingi katika maisha yake. Naomba tumsikilize kwa mara nyingine katika sehemu ya pili ya simulizi hii ili tupate kujua wapi Aisha alipoishia. Lakini tulishia pale Aisha dada yake ameolewa na yule mganga, na yeye pia Aisha amepata bwana, lakini bwana wake aliyempata ni mchawi. Sasa je, Aisha alienda kuishi maisha gani? Tumsikilize na tujue kitu gani kiko mbele ya Aisha na kuna siri gani katika maisha yake. Karibu tumsikilize.
Baada ya kuwa dada amepata mwanaume wake anataka kwenda kuolewa, na mimi nikuta tayari nishapata nani mwanaume. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa na mimi nimepata mwanaume, katika kumchunguza chunguza nilikuwa naye kama muda wa miezi 2 hivi. Kwa hiyo alivyosikia kwamba dada anataka kuondoka, kwa hiyo ikabidi na yeye atake kufika pale nyumbani kwa dada yangu. Na alivyotaka kufika nilimkaribisha na nikamkabidhisha paka kwa dada. Alivyofika pale kwa dada kasalimiana naye. Baada ya kuondoka dada akaniambia, huyu mwanaume huyu dada mdogo wangu huyu mwanaume hatokufaa. Nikamwambia kwa nini? Mimi mtu mzima mdogo wangu, usinione hivi. Mimi nimemwangalia tu kwa mara moja, huyu mwanaume hakufai. Kwa nini sasa? Afa anaonekana tu mbaili. Angekuwa mwanaume mwingine unaenda eti mtu kwa dada yake kusalimia nini, anakushikia hata hela ya soda angekupa. Lakini mwanaume
Dada ndo anakuambia mwanamume hakufai kwa sababu hajashika hela ya soda,
yani muonekano wake anavyomuona hamuelewi.
anavyomuona yeye kwa uwezo wake wa kuelewa.
Anamuona kama yani hamuelewi, alafu anasema kwa mwanaume mwingine hata kihela cha soda hapa angeshika.
Ndio.
Kutokana ameshajua kwanza dada yake wewe kwanza una matatizo, ameshajua kwamba dada wa huyu nani mwanamke nataka kuoa ana matatizo, amefiwa na nini.
Ana matatizo. Ndio.
Mwingine angekuja na aibu hata dada 5,000 hii hata ya mboga, unaelewa?
Ya mboga, ndio. Sawa sawa.
Lakini jinsi alivyokuja amekuja tu hivi hivi. Sijui labda kama ghafla nimemwangalia kwa wasiwasi, lakini mtu unaanza kumuona tu toka hapo.
Alivyo unajua kwamba huyu tutafika. Sawa.
Basi mimi nikamwambia sasa kwa nini? Usimwangalie hivyo, pengine leo hana, siku nyingine atakuwa naye. Akasema ngoja tu nikuachie huu msalaba wako mwenyewe, lakini hizi dalili hizi sio nzuri. Basi mimi nikaendelea tukaa naye hivyo hivyo, niko naye kimahusiano, aweza akakupa simu siku mbili anakunyang'anya, mkigombana kidogo anakuja kuchukua simu hapo hapo kwa dada, anafika kwa hasira, dada za saizi Aisha yupo, anakuja anachukua simu yake anaondoka, mkipatana anakupa. Yani akasema umeona mdogo wangu huyu mtu nikwambia kwamba mimi toka nilivyofika tu siku ya kwanza ile sana zijua taarifa zangu zote, ulimwambia kwamba dada hana mume na ana katoto na nini, bidi mwingine anakuja kukuona hivi ashike hata 5,000 3,000 mkononi, lakini kimya
Yaani yeye alikuwa anakuja kama alivyo, hana msaada upande wa dada yako,
kama alivyo. Yani hana cho. Sasa dada hicho kitu kikawa kinamtia mashaka kwamba huyu mtu atamuweza kweli huyu.
kinamkera. Sawa sawa sawa, ndio.
Basi hivyo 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 akaja sasa dada akaletewa taarifa, akaambiwa tunamuona kuna mwanaume aitwa Athumani anakuja hapa kwa mdogo wako. Akasema yupo anataka kumuoa mdogo wangu. Akaambia usimuozeshe mdogo wako. Kwa nini? Huyo mwanaume kwanza alishaoa mara tatu, kaachana na wanawake zake, na sababu kubwa za kuachana na wanawake zake, kwanza Athumani ni mchawi, yani mwanga mwanga hatari, ni mwanaume lakini mwanga akashindikana. Lakini si yeye tu, bali hata mama yake, familia yao kiufupi ni washirikina mno mno mno.
Maneno hayo wanazungumza majirani sasa.
Achana na hicho. Wanamwambia sasa tunamuona Athumani anakuja kuja sana hapa sasa hivi.
Ndio wanaulizia kwamba mbona anakuja sana hapa.
Anamfukuzia huyu mdogo wako, au kwa sababu sina, ndio imeshashindikana shule, kwa hiyo tena nimeshaamua liwalo basi.
Ndio. Ushajiingiza kwenye mahusiano.
Basi nataka kumuoa mdogo wangu. Akaambia ni huyu akiolewa, nampa mwaka tu, akikaa mwaka kwanza ashukuru. Mchawi, alafu sio hilo tu la uchawi, kama unavyowajua wale ni Wazalamu, wanagubu sijui nini, kwa sababu ya Athumani Mzaramu. Lakini vile vile ni mchoyo huyu kaka, alikuwa anakaa na wanawake zake, hata ndugu akija kutembea hataki, sijui nini, ni sifa mbaya mbaya tu, hana sifa nzuri aliyopewa na jirani. Kwa hiyo mimi nikamwambia dada, usisikilize maneno ya watu, hakuna mtu anapenda Mwenzie apate. Kuna wasichana kibao wamezalishwa wapo nyumbani, lakini si kuzalishwa tu kuwa nyumbani. Wanawake kibao wengine mpaka wanazeeka hawajaolewa. Mimi nimepata bahati angalau niolewe, nitoke nikuache ukapambane na majukumu yako. Ukianza kusikiliza ya watu, kila mtu atakwambia hivyo. Kuna mtu atamsifia mtoto wa mtu? Hawezi. Hata yeye mwenyewe akipeleleza hapa mtaani, pengine akaambiwa sifa zangu mbaya. Hamna, wewe elewa, watu lisemwalo lipo, sijui nini, yani mambo kibao. Lisemwalo lipo, ukiona watu wanaongea kitu ujue hicho kitu kipo, sijui nini, usipende kusema hivyo, hakuna kila mtu akuonee tamaa kwa mwanaume gani, sijui nini. Maneno yakawa mengi, nikamwambia basi mimi tu niolewe naye tu hivyo hivyo. Na kweli hata kwa upande wangu nilikuwa naziona huduma hamna. Yaani ni kwa sababu alafu alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza. Unajua unapokuwa mwanaume wako wa kwanza ametoa bikra, kuna hali fulani sijui unakuwa unaona wanaume wengine hutawapata, sijui yani kuna
Zidi yake yeye, kwa maana unaamini kwamba yeye ndo mwanamume sahihi kuliko mwingine.
yes, unakuwa unaamini hicho kitu kwamba yani sijui unaaminije, sijui yani unakuwa unaona kama hapa mimi ndo nimefika.
Sahihi. Inatokea tu kwenye moyo. Nimefika sasa. Sawa sawa.
Basi nikawa tu niozeshe tu hivyo hivyo, huduma hamna. Unaweza kwenda kulala unarudi na 2000. Unaweza kwenda 2000
Unaenda kulala kwake anakupa 2000. Ndio ambaye anataka kuwa mtarajiwa wako wewe. Sawa sawa.
Au 3000. Yaani siku ukimwambia leo mimi naumwa si nini, ndo anakuongeza 5000. Hapo ndo umerudi na hela nyingi 5000. Basi dada akaniambia, yaani wewe ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, mdogo wangu Aisha, unashindwa kutulia upate mwanaume anayeeleweka, haraka haraka ya kuolewa na hilo libabu la nini sasa, sio nini. Akaanza kulinyalinyali kwa sababu yule alikuwa na umri mkubwa kunizidi, umri wake miaka 40, mimi kipindi hicho miaka mingapi? 20. Kwa kamenizidi 20 mizima yani.
Nusu ya miaka yako.
Nusu ya miaka yangu.
Sawa sawa.
Unaacha kutulia upate mwanaume anaeleweka, unapambana na hilo jibabu. Jibabu litakupa nini hilo? Libahiri kama nini? Babu lenyewe unaenda kulala unarudi na shilingi 5000, 3000, sasa ndo hela nayo hiyo.
Ndio.
Ananichamba kwamba mimi najua sana kuangalia. Ile siku ya kwanza tu jaji wake eti kaja kujitambulisha. Hata kushika shilingi 2000 ya soda hamna. Nilijua tu hii hapa shughuli. Kaambia basi ndio hivyo sasa nitafanyaje si nini. Sasa utafanyaje kwani lazima uolewe naye huyo? Yaani mtu mwingine hakuna. Yaani mimi nikawa tu moyo wangu unataka tu niolewe naye huyo.
Ndio.
Yaani moyo wangu kawa unahitaji. Yaani nipo ninahitaji tu niolewe naye yeye. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa aje akaleta barua. Barua yenyewe ameweka shilingi 10,000 kwenye barua. Anasema sasa barua gani inaweka shilingi 10,000? Wenzio barua siku hizi hadi laki wanaweka 70,000, 50. Ye barua anaweka 10,000, hamna mtu hapo. Ila wewe kama unang'ang'ania kwa sababu ya mapenzi ya kitandani, unaamini kwamba upati mwanaume mwingine, shauri yako. Basi mimi kama mimi nikaendelea kupambana hivyo hivyo. Ile ikasomwa na dada, kasoma pamoja na yule shemeji ambaye alikuwa amepatikana, yule ustazi. Yule ustazi wakaisoma barua, mdogo wangu atakuolewa na huyu mtu, ila mimi sijaridhika naye. So, kutokana huyu mwanaume mwenyewe huyu simuelewi hata kidogo. Yaani simuelewi. Kwa nini? Kwanza huduma hana, amhudumii msichana mrembo kama huyu, nyota inawaka, ilibidi saizi viziwa vimemsimama. Ilibidi saizi huyu anapewa hata laki, 200,000 anaenda kuvaa, lakini nashangaa anaenda kulala anarudi na 3,000, anaenda kulala anarudi na 5,000, elfu ngapi? Yani kiufupi hamna mwanaume. Ila mwana mdogo wangu sijui ndo kwa ajili mwanaume wako wa kwanza amevurugwa sana. Mimi namuacha avurugwe naye, atakuja kuvurugwa na maisha mbeleni zaidi. Basi
Dada yako sasa ndo anakwambia hivyo, anawaambia watu hapo.
dada yangu anamwambia shemeji hapo ndo anaisoma hiyo barua.
Anamwambia
Ona barua imewekwa 10,000.
yule shemeji yako yule ustazi sasa.
Yule ustazi sasa, maana washakuwa kwenye mahusiano.
Ndio, ndio.
10,000 wameweka shilingi 10,000. Wamesoma wenyewe, wamegawana ile hela, wamekula kula hapo. Basi amerudishwa majibu, tumwandikie laki ngapi? Mimi nikamwambia mwanaume namjua uwezo wake ni wa chini, kwa hiyo huyu mwandikie tu kama 400,000 hivi au 3. Haya, msichana mrembo kama wewe, msichana bado hujawahi kuolewa, viziwa vimekusimama ukaolewa kwa 200,000 au 3.
Anasema hivyo shemeji ustazi, dada
Dada huyo shemeji alikuwa titi sana maneno. Shemeji anasema hata msaafu tu nafasi. Unajua watu wa dini hawanaga mambo mengi.
anafaa watu wa dini.
Dada yangu mimi sasa ndo anataka mambo yawe mengi. Basi tumemwandikia 300,000. 300,000 kaomba kupunguziwa.
Nipunguzieni, hali yangu ngumu, nitoe 200,000, ila katika 200,000 hiyo nitoe laki laki deni. Ela akasema sasa hiyo imekuwa shughuli sasa. Yaani umepunguziwa 200,000 na 200,000 yenyewe haitoki yote. 200,000 inatoka nusu, nusu nyingine inabaki.
Kwa hiyo yeye wakati umemwandikia 300,000 kuwa ni mahari, yeye akaomba iwe 200,000, lakini hiyo 200,000 aliomba pia akatoa nusu yake, nyingine ikabaki deni.
Laki.
Kwa hiyo ukachunguza na kuona huyu hapa mtu amna.
So amna, nikawa bado tunamhitaji.
Ndio.
Basi nilitolewa hiyo 100,000, dada amepokea kishingo upande kwa dharau zote. Sema lo, 100,000 hii si anaongwa mtu kaenda mara moja tu anarudi ameongwa 100,000.
Ndio.
Wewe unaongwa mwenyewe unaolewa kwa 100,000, msichana mzuri mrembo. Kwa kweli nakusikitikia sana. Ndio hivyo, nyingine atalipa, hawalipagi, wanaongeaga wachache hawalipi hao. Nadhani ndio imetoka hiyo.
Ndio.
Mbia hamna. Basi bwana yule kutoa mahari ilikuwa Jumatano, kaomba Ijumaa aje kuoa. Hata kishughuli wala nini.
Yani katoa Jumatano, Alhamisi kashinda, Jumaa anataka kuchukua mke wake. Ehe.
Hataki mambo ya kusema shughuli wala nini.
Wala nini, anataka faster tu.
Anataka ndoa, asema mimi hela sina ya kuandaa mashughuli. Kwa hiyo kwenyewe kwetu kunapikwa kama kilo 5 tu ya kupokelea wageni.
Ndio.
Sina hela mimi. Huyo bwana na kijigenge tu kidogodogo hivi.
Ndio. Sasa okay, wewe siku ya kwanza kukutana naye ulikutana naye sehemu gani mpaka mkaanza mahusiano, na kitu gani kilichokushawishi wewe mpaka uwe naye?
Yule kiufupi, yule kama nilivyoambiwa mchawi, basi alitumia uchawi kweli. Yule mimi nilikuwa napitaga naenda madrasa, maana baada ya shule kushindikana, kwa sababu nilikuwa napenda sana madrasa. Nikawa naenda madrasa kila siku jioni, napita naenda, napita naenda.
Ndio. Ukawa unaenda madrasa.
Na kipindi hicho kijibinti kidogo dogo mwenyewe mnene, jishepu hilo tako langu kubwa mwenyewe. Sasa nikipita pale ananiangalia, mtoto wa madrasa, watu wanamtania madrasa huyo, wa madrasa huyo, hana mambo ya kijinga jinga huyo.
Ndio.
Na kweli hata yeye mwenyewe alishangaa kunikuta bikra, maana sio rahisi kwamba mtoto mpaka umri niliokuwa nimefika wa miaka 19 20 bikra.
Kwa hiyo alikukuta bikra, hujawahi kufanya mahusiano yoyote.
Sijawahi yani kukutana na mwanaume kwa sababu nilikuwa na concentrate mambo ya shule, alafu nilikuwa naamini kwamba nikianza hayo mambo siwezi kusoma.
Yeah. Utafeli, sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma tu, sikuwahi kufanya mapenzi wala kufikiria kwamba nitafanya.
Okay. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mwanamume wako wa kwanza.
Sasa akanitongoza siku hiyo, wewe dada njoo Ustazati, ameniita Ustazati njoo. Nikaenda, mambo poa, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Mimi nimekupenda, nimevutiwa, lengo langu ni kuoe. Nikaambia baba mtu mzima nikupeleke wapi? Ujana wako umelia wapi? Uzee uje kulia kwangu.
Yeye huyo unamchana yeye sasa.
Mimi hapa namchamba yeye. Namwambia ujana wako umelia wapi? Uzee uje kulia kwangu. Akaniambia mimi sio mzee, sio nini, maneno kibao. Mimi nataka nikuoe, vijana watakuchezea tu, hawezi kukuoa, sio nini, maneno kibao kama unavyojua.
Ndio.
Basi mimi sikumkubali, muonekano wake sijaupenda.
Ukamkataa.
Nikamkatalia, akawa ananifukuzia.
Ndio.
Akapinga na watu pale. Akamwambia yani huyo tulishamfukuzia sana, hataki.
Hataki.
Habari za wanaume hataki kabisa. Kwa hiyo huyo ukimpata sidhani mimi nitampata. Wakapinga, mimi nitampata yeye.
Yeye sasa anawahakikishia watu kwa hali yoyote ile, yeye atapambana, atakupata.
Anapinga, mimi sipo. Akapinga. Kwa hali yoyote wewe una hela gani ya kumpata yule mtoto mdogo mzuri kama yule, una hali gani ya kumpata?
Ndio.
Akasema nitampata tu. Kumbe yule ni mwanga, anategemea mimi nitaloga, nitaenda kutumia mchawi yoyote.
Uchawi wake ili akupate wewe.
Basi hivyo hivyo nilikuwa napita hapo simuangalii, naangalia upande huu simpendi, anauza genge lenyewe alijajaa dogo, genge lenyewe hata msingi wa 50,000 mkubwa.
Ndio.
Napita zangu mimi naenda zangu madrasa, nikirudi niko nyumbani hivyo. Siku hiyo nikajishangaa tu mimi mwenyewe, nikakatisha paka pale. Mimi mwenyewe nimeanza mambo,
Hujaambiwa na mtu yoyote, ukaona unaenda kusalimia.
sijaambiwa. Mambo poa, vipi mto mzuri, safi. Yani mimi nakumisi sana. Unapita unaangalia huko kaa tumegombana. Leo nashukuru kuja hapa kunisalimu. Nikaambia haya sawa. Akaniambia nenda uje ule chips.
Yeye sasa anakuitia chips.
Baadaye madrasa ukitoka uje kula chips hapa.
Ndio.
Haya, nilivyoenda madrasa nimerudi nikakatisha pale. Nilikatisha akaniambia mimi nikupe hela ya chips, nitaka nikununulie chips ila nenda kwanza upeleke vitabu vya Mungu alafu uje.
Yaani kwamba amekwambia upeleke kwanza vitabu vya madrasa alafu ndo uje akununulie chips sasa.
Nenda uje upeleke vitabu vya Mungu alafu uje. Mbia haya, mimi nikaenda kweli mbio mbio. Kapeleka vitabu nani nyumbani.
Nikarudi pale, sishaambiwa kuna chipsi.
Ndio. Eh,
Yaani sijui tu nilichanganyikiwa, maana nilikuwa sitakagi hata kumuona sura yake.
ulichanganyikiwa na kitu gani? Sawa sawa.
Ya, nikafika pale, nilipofika pale akaniambia unakula chipsi nini? Chipsi yai au chipsi nini nikununulie? Nikamwambia nunulie hata chipsi yai na soda.
Mm.
Haya, akaninunulia. Kununulia, wakati nikiwa nakula akanipa kidude fulani hivi cha kusoma. Kumbe kile sijui kinaonyesha mtu akipima mzima, yani kikaratasi fulani hivi.
Ana eh,
Sikukielewa mimi, sijawahi kupima ukimwi.
eh,
Sijawahi kufanya wala kupima.
kupima. Kwa hiyo akakuonyesha yeye
Sijui. Akanipa kile. Sasa mimi kile nikakisoma nikasema negative negative, rudi tarehe fulani.
ukijui
Kinaonyesha hivyo yani na jina lake Imani Juma.
kinaonyesha eh, eh,
Sikutaka kumuuliza ataniona mshamba.
ndio ukukielewa.
Ila sikukielewa. Nilikuja kukielewa baadaye.
Ni mara yako ya kwanza kwa sababu hujui chochote kinachoendelea duniani.
Sijui kitu.
Sawa sawa.
Nikakisoma basi. Afa kunieleza maelezo yote kwamba hivi au labda tulipiga stori za kupima pima. Yaani alinipa tu wakati nakula akaniambia soma hiki.
Soma kidude hiko.
Ili jina langu nikakisoma nikasema okay, sawa, nashukuru kusoma.
Eh, eh,
Akacheka, akakiweka tena kwenye drawer lake la hela. Mimi nikawa nilipomaliza nikaondoka. Akaniambia hivi, mimi nimekupenda. Kesho yake sasa nilipopita tena, mimi nimekupenda sana, lengo langu sio kukuchezea, lengo langu ni kukuoa.
ndio
Nikamwambia basi sawa, yani sijakuwa na ile pingamizi.
ukumpinga.
Lakini mwanzo nilitukana na kumchamba, ila pale nikajikuta nikasema sawa.
Mm.
Akanambia sawa, lini unaenda kupima ukimwi?
Yeye sasa yeye anakwambia wewe, ukajiuliza kwa nini sasa ananiambia hivi.
Moyo ukalipuka. Lini unaenda kupima ukimwi? Nikasema sasa kwa nini unaniuliza nikapime ukimwi?
Ndio
Kwani nimefanyaje? Kwani mimi naumwa?
sawa sawa.
Maana nilikuwa najua mtu anapima ukimwi labda amejisikia homa homa.
Eh,
Ndo ana uwezo wa kwenda kufanyaje?
kujua kwamba kuangalia afya yake, huumwi chochote na una changamoto yoyote, kwa nini huyu anasema hivi?
Kupima ukimwi. Mimi siumwi umwi ovyo. Siumwi kitu, sina changamoto ya magonjwa ya kuumwa. Kwa nini ananiambia nikapime?
Sawa sawa, lazima ujiulize.
Mimi sijajua. Okay, nikaambia nitaenda kupima. Akasema yani hospitali ni bure tu, kapime. Kujua afya yako ni muhimu, sio kama unapopima kwamba umeathirika.
Yeye sasa anakushauri wewe kwenda kupima afya.
Kujua afya yako ni muhimu.
Ndio
Akaniuliza ulikuwa na wapenzi wangapi hapo nyuma? Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na mpenzi. Serious? Muongo wewe, ananiambia.
anakwambia wewe sasa.
Yeah. Muongo. Nikamwambia hapana. Mimi sijawahi kuwa na mpenzi. Sijawahi. Muongo. Hata tu sasa hivi. Nikamwambia ndio, sijawahi kuwa na mpenzi yoyote. Ananiambia okay, kapime tu. Wengine wanazaliwaga na ukimwi.
Ndio
Basi okay. Mimi lakini nilikuwa naogopa kupima sana. Sijui tu hofu ilitoka wapi, lakini sijawahi kufanya mapenzi.
eh, ndio, lakini yeye sasa alikuwa anakusisitiza sana uende ukapime ili ajue, anakutia hofu.
Ananitia hofu.
Sawa sawa.
Basi nikatoka pale mimi nikaenda hospitali kuja kupima afya.
Ukaenda mpaka hospitali.
Una mwenza wako? Nikamwambia sina hata mwenza wangu, nimekuja mwenyewe kupima.
Ndio.
Akaniambia una mtoto? Nikamwambia sina. Kwani kupima hadi uwe na mtoto? Ah, tunauliza tu.
Ukaambia mimi niko mwenyewe tu.
Niko tu mwenyewe. Okay, akaja akanitoa tena, ilikuwa ni hospitali ya kulipia.
Eh,
Nimwambia mimi siende hospitali ya serikali, labda unipe hela niende ya kulipia.
ndio.
Basi haina shida, shilingi 3,000 hiyo hapo, nenda kapime.
Sawa sawa.
Mimi nikaichukua ile 3,000 nikaondoka mpaka hospitali, kaenda akaniambia 5,000 hapa, nikamwambia nina 3,000 tu. Ah, basi tusikuache kwa sababu kupima hii ni muhimu.
Ndio.
Yes, nikapimwa. Akaja nesi akanipa majibu, uko vizuri. Kwanza akaanza kuniuliza maswali mengi hadi nikasema au nimeathirika, lakini nikasema nimeathirika na nini? Labda vitu nilitumia vya ncha kali na bila kujua.
Ndio.
Una mtoto? Eti na ikitokea umeathirika. Sasa mimi nachukiaga hizo habari. Kama tu mzima niambie. Sasa paka uniulize maswali kama nimeathirika vipi.
Mwathirika.
Nikitokea mzima, nani umeathirika unaweza kufanyaje? Utachukua maamuzi gani?
Daktari huyo anakuuliza hivyo akukupima.
Maneno maneno kibao, nikaanza kuwa na ile hofu. Mbona je nani hofu imepanda? Hongera huko mzima, rudi tarehe fulani fulani fulani, nikapewa karatasi. Ndio nilivyokisoma kama kile cha yule, kumbe hivi.
Ah, ndo ukapata jibu sasa.
Ndio nikasema ha, kumbe kwa sababu nimepewa kama kile ambacho alinipa yeye.
Kwa maana alichokupa yeye. Kwa hiyo kile alichokupa Athmani inaonyesha kwamba Athmani yeye Alikuwa anataka akuaminishe kwamba yeye hana tatizo au alitaka wewe ufanye kama yeye?
Yani nahisi hivyo.
Ehe, baada hapo
Sasa mimi nikarudi nikampa karatasi hichi hapa, akakisoma akasema fresh, hapo sasa umekuwa wangu.
Akafurahi.
Nikasema hapo kumbe naye amepima. Tena hiyo tarehe ilikuwa inaonyesha amepima kama siku mbili mbele hivi. Hicho karatasi yeye alichonipa hicho.
Ah, okay. Ndio.
Basi nikarudi nyumbani, ndo kurudi nyumbani tena hapo sasa utulie. Kaza mimi sijawahi kufanya mapenzi.
Hata siku moja.
Nashangaa tu ulikuwa unaniambia nikapime bure. Sija, kwani ukimwi unaambukizwa na kufanya tu. Sijui nini. Nikasema basi okay sawa. Ndio siku hiyo ambayo akanikabidhi simu ndogo ndogo.
Ndio.
Sijawahi kutumia simu, nilikuwa ndogo ndogo tu ya batani.
Akakupa simu kubwa, simu ndogo. Ah,
Akaniambia simu hii na akanisajilia na line.
ndio.
Akachukua hela namba zile akawa ananipigia, ananichatisha, ananitumia meseji hivyo yani.
Mkawa mnawasiliana.
Dada kwa sababu alikuta ameshajua na barua nini kila kitu, tukawa tuna shaka, tunaendelea kuwasiliana kuwasiliana.
Mm.
Ndio hiyo siku ametoa mahali Jumatano, Ijumaa anataka ndoa, baada ya swala ya Ijumaa anataka ndoa
Ah, ah. Lakini mara kwanza ulikuwa umtaki kabisa katika moyo wako, ulikuwa yaani moyo wako ulikuwa umtaki kabisa.
kabisa. Yani hata sikujua kama mimi kwanza mkubwa, sina hata muda naye wa kuongea naye. Salamu tu nilikuwa nikipita pale naangalia huko. Sasa yeye alipinga na watu, mimi nampata huyu.
Ndio.
Huyu mimi nampata huyu.
Ah, sasa ulikuwa hujui ametumia nguvu gani.
Sijui alitumia nguvu gani.
Ehe, baada ya hapo
Nikawaga kwanza kuna mahusiano pale. Nikawa silali muda wote namuwaza yeye. Siku moja nikapataga changamoto. Hapo kama ndoa mbele hivi, siku mbili mbele.
ah, mshaoana sasa.
Bado hatujaoana hapo, kama bado kama siku mbili ndo ndoa ije sasa.
Ija.
Yani sija alifanya nini yule bwana, siwezi kukaa mbali na yeye abadan. Muda wote niwe naye na mganda hivi.
Yaani ulikuwa unamganda ya kila wakati unamganda. Sasa
Sasa akaniambia naenda Morogoro mara moja, kuna kadharura kametokea, naenda kuchukua matenga ya nyanya, maana alikuwa na kigenge. Waga anachukua matenga ya watu na kuja kuuza, afu mimi nabakia nalo moja au mawili, napata hela. Haya, akaenda zake Morogoro huko Mgeta. Nimba naenda Mgeta, akaondoka. Yofika Mgeta kule akaniambia ila mimi sintalala, nitarudi jioni.
siku hiyo alondoka.
Sasa mimi nilikuwa sina salio. Nikajua tu kaisharudi. Nikawa nashindwa kulala, siwezi kulala. Saa 3, saa 4 siwezi kulala, saa 5 siwezi kulala, saa 6 moyo unakimbia, unaenda mbio, unalipuka. Kama sijui unakuaje moyo, yani una raha.
Unalipuka. Yaani kama mtu ambaye una pressure.
Pressure si pressure, sina raha, sina furaha.
Unamwaza yeye.
Silali, niko macho hivi. Nikiangalia simu haina salio.
Ndio. Kumpigia uwezi.
Kumpigia siwezi, kumtumia meseji siwezi.
Kwa hiyo ukawa unamsikilizia tu.
Nikasema okay, mbona yeye anipigii?
Eh,
Na aliniambia akinipigia ataporudi atanipigia. Okay. Ngoja mimi nitoke nimfuate. Nikamwambia dada, mimi namfuata Athumani. Hayo mbona saa hizi usiku saa 6?
eh,
Kama mama saa 6 saa hizi usiku. Nikamwambia namfuata hivyo hivyo, maana namfuata tu. Akaniambia haya okay, kwa sababu si mbali pale kwao na mazingira alikuwa anafanya biashara pale kwetu si mbali, maana nilikuwa namfuata kuniko kibanda cha biashara, nalala humo humo kwake kule halali, analala analinda biashara yake kwenye kibanda mle mle kuna kigodoro, kigenge chake kile, si mbali, kama umbali wa dakika 3 hivi au 4, si mbali.
eh. Analala kwenye kibanda. Eh, kwenye kigenge hiko. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Basi nikatoka usiku saa 6 hiyo. Wakati natoka nimetembea hatua kadhaa, nikakutana na si tuseme walinzi.
Eh,
Walinzi wale wamevaa na sare fulani hivi wana virungu.
ndio kama wa security fulani
Akaniambia chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, hapo hapo chini ya ulinzi.
usiku hiyo sasa. Mm.
Chini ya ulinzi, zima simu, sitaki mwanga, zima simu, chini ya ulinzi.
Wa,
Nikiangalia huku hamna mtu, huku kumepoa, saa 6:30 inaenda saa 7 hiyo.
ndio
Watu kama nyinyi ndio tunawatafuta. Saizi unaenda wapi?
wanakuuliza sasa.
Ananiuliza hivyo. Sasa kumbe yule mkaka, kuja kumwangalia hivi yule mkaka kumbe ananifahamu. Alishanikuta pale kwa yule kaka ambaye Athumani. Mara nyingi kwenye genge na ananifahamu, na yeye miongoni mwa watu ambao walikuwa nabisha umpati.
Eh, kwenye genge pale sasa. Ah, okay.
Ni miongoni mwa hao watu walikuwa nabisha umpati umpati, na yeye yumo.
Naye yuma. Sawa sawa.
Basi chini ya ulinzi kajifanya kama anijui, ila mimi nimeshamjua. Namkuta sana pale.
Ndio, ndio, ndio.
Yupo na anapiga story sana, sio mara moja hata mara 10 zinafika. Wana ukaribu kidogo.
Mm.
Basi yeye kajifanya kama usiku ule kavaa na ile kofia yake na ile sare, kaona kama mimi fanya simjui.
Eh, umjui.
Basi alipofika pale Chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, zima simu, zima simu. Akaanza kunitisha, sikashika kigobole fulani hivi.
Nani yule mlinzi sasa ameshika kigobole?
Kigobole fulani, si ni kibunduki, si tuseme kinini, kashika. Akaanza kunitisha. Nikasema kwani unataka nini? Saizi usiku unatakiwa uchukuliwe na gari upelekwe polisi. Kutembea usiku kwa mwanamke au kwa mwanaume saizi haitakiwi, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Wewe mwizi, wewe jambazi, wewe kibaka, si ni mambo kibao.
Ndio.
Nikamwambia naomba nisamee nirudi nyumbani. Hapana, siwezi kusamee, nyinyi ni wahalifu.
Ndio, wanakuchu.
Yeye kashanijua na mimi nimeshamjua, ila anataka yupo kazini.
Yupo kazini.
Hapa sitaki kujuana, hapa niko kazini.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Nikamwambia basi sawa, niambie kama shilingi ngapi nirudie nyumbani twende ukachukue hela. Yaani niko tayari nikaangalie hela nyumbani hata ya akiba nikupe.
Umpe.
Hataki hela, anataka mapenzi.
Ndio.
Akaniambia mimi nataka nikuelewe hapa, tufanye mapenzi. Twende pale kichakani, nyanyuka kwanza hapa.
Ye sasa anahitaji uende kichakani.
Simu hiyo umezima, kwa sababu anajua mimi naenda kwa yule kaka, anaweza kapiga simu labda tu alijua labda tumeongea, anaweza kapiga simu umefika wapi na nini na nini. Nikamwambia. Kwa hiyo ndio kwa maana aliniambia zima simu.
Zima simu. Sawa sawa.
Kwa hiyo akasema twende hapa kichakani. Tukachukuzana. Huku mimi naomba dua, nasoma dua. Yule mume wake dada, yule mwanaume wake dada, yule ustazi, kuna dua alinifundisha kwamba utakapokutana na mtu aidha anataka kukudhuru au kitu umeona kinataka kukudhuru, ukisoma dua hii kwa imani Mwenyezi Mungu anakuepushia. Kwa hiyo nikawa naisoma ile dua, nimeikazania na nimeikariri.
Anakuepushia. Ndio.
Nikawa ninaisoma, nikatia nia, ee Mwenyezi Mungu ninakuomba, japokuwa nilikuwa labda naenda kwenye mambo sio mazuri, lakini nina imani Mwenyezi Mungu katika hili utaniepushia. Kupitia hii dua, ustazi alisema hii dua ina maajabu, ina miujiza.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini hii dua napokwenda kuisoma Mwenyezi Mungu anakwenda kuniondolea haya matatizo.
Ndio. Sawa sawa.
Sitaki kufanya hichi ambacho anataka huyu, kwa sababu huyu anachotaka kufanya saizi sio kizuri, ni kama anataka kuforce mapenzi, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nikaisoma ile dua wakati tunatembea tunaenda kwenye iko kichaka, mimi nilikuwa naenda naisoma ile dua. Naenda naisoma ile dua, naenda naisoma ile dua, naenda naisoma ile dua. Kufika haya vua, mvua, nilikuwa naendelea kuisoma ile dua, kuisoma ile dua, Mwenyezi Mungu. Baadaye nilipomaliza kuisoma idadi zangu ambazo nilikuwa nikihitaji, nikamwambia hivi, kama Mwenyezi Mungu ameandika wewe leo unibake, maana hapa mimi sijakutaka, unataka unibake.
Mm. Unibaki.
Kama Mwenyezi Mungu ameandika hii kwamba wewe unibake mimi leo, utanibaka. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajaandika mimi kubakwa na wewe leo hii, hautanibaka.
Ah,
Ninakuhakikishia mimi sihitaji kufanya hicho kitu ambacho unataka kufanya, ila namwamini Mwenyezi Mungu.
ndio.
Basi kama dakika mbili zilizopita akiwa anazidi kuongea, nilistukia ametoka mbio, sijui mwenyewe alichoona kitu gani. Yaani yeye ndo amenikimbia mimi ghafla, mbio sana.
Amekuacha amekimbia yeye.
Yaani amekimbia mbio sana ghafla tu, mpaka nikaogopa kwa sababu alikuwa amenipeleka kwenye kichaka.
Ndio.
Alafu ni usiku muda huo, kwenye kichaka fulani hivi. Kinatisha tisha kichaka fulani hivi amenivutia. Si unajua Ruvu jinsi palivyo, kuna mapoli mapoli nini, pana matisho tisho fulani.
Palipo panatisha tisha, sawa.
Kwa alivyokimbia nikabaki kujiuliza, au kaona kitu cha ajabu. Kwa hiyo na mimi nikakimbia narudi nyumbani na hema.
Ukakimbia. Mm.
Hakufanikiwa hata sikuvua wala kufanikiwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nikawa nimerudi.
Ndio.
Dada, dada, dada akasema si nikwambia saizi usiku nini? Bora na hema hivi nikamwambia sasa si nikwambia saizi usiku.
Ah,
Nikwambia saizi ni usiku. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kesho yake mimi nikajidamka tena asubuhi, sikulala hata. Nikaenda kule, kumbe hajarudi yule bwana. Hata ule usiku nisingemkuta pale kwenye kibanda, ningekuta kufuli.
ndio.
Hajarudi, ndio maana hajanipigia simu kunijulisha kitu chochote.
Sawa sawa.
Basi baadaye saa 4 akanipigia, mimi nimerudi, nilikuwa busy, afu simu ilikuwa pia haina hela, haina salio, kwa hiyo nimerudi. Kama unakuja njoo nije nikusalimie. Nikamwambia ninakuja ila nina mkasa, nikamuelezea huo, akasema namjua huyu huyu anayekaa hapa anaitwa huyu huyu. Hakutokea pale karibu mwezi, hakutokea pale. Anaona aibu kwa sababu nilishamjua kutokana na lile tukio, hakutokea pale.
Kutokana na tukio lile lililotokea. Sawa sawa.
Akawa anawaambia watu, mimi namtafuta mtu fulani hivi na hivi, ametaka kunibakia mchumba wangu, inataka kumuoa.
Ndio.
Ujumbe akawa ameupata kule kule, akasema mimi sitokei huko, mimi nilikuwa kazini na hata sikumbaka. Ukumbaka ndio, lakini kuna vitu ulivifanya, ulitaka kumfanyia, ndio ukufanya hicho kitu, lakini kumbe wewe mwenzangu ulionyesha nia mbaya.
Ah, ulionyesha nia ambayo sio nzuri. Sawa sawa.
Basi mimi tena ilivyofika kweli Ijumaa hiyo akaja kuoa. Sasa hapo ndoa sasa, maana hiyo hapo ilikuwa Ninavyoenda kwake ilikuwa ni Jumatano, yeye ilikuwa rafiki Jumatano.
Ni urafiki tu.
Siku hiyo ambayo akatoa mahali, si ndo akaondoka na Morogoro.
Kwa hiyo sasa ikafika siku ambayo
Si ndo na mimi ni kwa silali. Kwa hiyo Alhamisi mimi nilienda. Kwa bi harusi bado unatembea nenda, yani siwezi kukaa mbali naye hata dakika 0. Bi harusi gani sasa bado unazurura? Ah, mfanyia tufanye shughuli, tunaenda kuoana kimya kimya.
Ndio.
Basi kweli Ijumaa akaja pale akaniozesha dada yangu, alipewa ruksa na baba zangu wadogo, akasema kwa sababu ni mbali kutoka zetu Tanga mpaka huko, afu tuko bize na kazi, na hiyo siku ya Ijumaa bora wangefanya hata Jumapili, hiyo siku ya Ijumaa.
Ndio.
Basi katolewa ruksa kule, dada shemeji yule akasimama kama walii wa ndoa. Alitafutwa kweli walii mwingine wa ndoa, shemeji yule amesimamia pale ndoa akiwa kama mwanaume. Ndoa imefungwa kimya kimya hivyo, tukapika ubwabwa kiasi nini, yani nimeenda bi harusi kama sio bi harusi, nipo tu kawaida, nimevishwa tu dira, yani kawaida, nimepakwa tu piko ile kidogo, yani ile konki hamna kwa kweli, hela yenyewe iliyotoka ndogo, hela yenyewe ndogo kwa kweli.
Yaani hujawa bi harusi konki kabisa.
Kwa hiyo basi tulivyofika pale, tulivyoona tukaondoka, tukabebwa kwenye gari na watu waliokuja, tukaondoka mpaka kule, tukakuta na kule kijishughuli cha uongo na kweli tu wamepika kama kilo 10 za ubwabwa huko.
Mkaondoka.
Tukafikia nyumba ya udongo, nyumba ya udongo imeinama. Mimi sikuwahi kwenda kwake.
Ndio.
Nyumba ya udongo imeinama, nikasema Mungu wangu, nyumba hii nitaweza kuishi kweli? Mbona nyumba yenyewe imeinama, inasema nikuue au nisikuue? Maana nyumba iliyoinama inasema nikuue nisikuue.
Sasa hapo ndio ukaanza kufikiria kwamba hii ndoa sasa ana maisha magumu.
Ana maisha magumu. Kwa nyumba yenyewe ya udongo.
Ndio.
Kaingizwa kwenye hii nyumba ya udongo, ila kwao si mbali, ni jirani na kwao, kwa mama yake ndo kuna nyumba nzuri ya matofali, ila yeye amejijengea hicho cha udongo.
Ndio. Ndio.
Na hicho kiwanja alimkatia tu mama yake, ni kiwanja cha familia, amemkatia tu, hii itakuwa sehemu yako, ndo kajenga nyumba chake cha udongo mwenyewe cha kuinama, anaishi maisha yake hapo na kijembe chake.
Akaanza. Ehe, sasa mlipoanza maisha sasa, ehe, manake ulisema huyu kaka anasifika kwa uchawi na kama mambo ambayo aliyaonyesha kule mwanzo, wewe ulikuwa huna nia naye, lakini yeye alifanya namna ambavyo anaweza akakupata. Sasa katika maisha yenu yalikuwaje na kati unaenda kuishi sasa na mchawi?
Basi nilipofika kweli pale kwanza ile siku tu nafika kesho yake usiku saa 8 akaja na mganga wa kienyeji usiku.
Yeye sasa.
Akaniamsha, Aisha, Aisha, Aisha. Amka, kuna mtu kaja.
Eh,
Mtu gani? Mgeni au? Hamna, kwa sababu yeye kazini kule alikuwa anafunga saa 6.
eh,
Na pale kwenye kibanda chake ana kama kiji TV waga anaonyesha onyesha hata mpira watu wanajaa, kwa anafunga saa 6.
eh, ndio,
Saa 8 ile ameniamsha, mgeni kaja. Mgeni gani? Mganga wa kienyeji. Asemaje? Ameniletea dawa ninawe usoni ili wanga wasinifuate.
ndio. Eh,
Mimi tena sina na akili zangu za kitoto, chukua dawa na nawa.
ukachukua dawa.
Haya, hii dawa ya kuchanjwa nimechanjwa, sijui chochote, na yule ni mkubwa, yani sijui unakuwaje hata kukataa utaki uwezi.
Unakubali tu. Eh, ndio,
Basi hivyo hivyo ikawa inaenda hayo maisha. Siku nyingine mchana nikilala nakabwa na mtu simuoni, nashindwa kunyenyuka kama nitakufa.
ndio.
Nakabwa yani kama nitakufa. Nikinyenyuka hivi, nikija nikimwambia anasema hamna, au ni wanaume zako wa zamani unawaota. Nikamwambia wewe, hebu usinifanye mimi mjinga, wanaume zangu wa zamani wamenikuta mimi nimeanza wanaume.
Yeye sasa analia wivu sasa.
Basi nikaenda enda hivyo, vituko vituko vya kweli vilikuwepo mle ndani, yani vya ajabu ajabu tu, huvielewi elewi.
Mm, mm,
Kuna siku nimekaa, kuna siku kwa sababu mimi nilikuwa na swali swala 5 toka nanioa, maana nilikuwa nasoma madrasa toka nanioa mpaka hivyo, yani nilikuwa nasoma zangu.
eh.
Kwa hiyo nilikuwa na swali. Kuna siku na swali ghafla simu nani taa ikazimwa, mtu hayupo, taa imezimwa ghafla.
Taa imezimika yenyewe,
Nikasema labda umeme hamna mtu, labda umeme umekatika au taa imeungua, vitu viwili hivyo.
hamna mtu alogusa switch. Mm,
Basi kuja kumaliza kuswali, kuwasha taa ya sebleni hivi, maana kale kajumba kenyewe kalikuwa kana chumba na seble, kajumba ka udongo.
ndio, ndio.
Sebleni taa inawaka, umeme kumbe hujakatika wala nini. Nikasema hembu labda taa hii imeungua, nikajaribu kuichomoa.
Eh,
Kujaribu kuichomoa nikaichomeka tena, nikawasha taa ikawaka. Nikasema taa inawaka safi, imezimwa ghafla. Basi sikupotezea, nikapotezea labda ilicheza ikakaa upande.
eh,
Kwa hiyo sikuifuatilia. Nikakaa, kuna siku saa 5 ya usiku nimelala hivi.
Nikaona kama mtu ameingia afu amezima taa ghafla afu amenikumbatia amenikaba sana kama ataniua.
Kwenye koo.
Hiyo siku ndo niliamini kumbe hata siku ile taa haikujizima.
Ilikuwa
siku ile ilikuwa imezimwa kama hivi miujiza. Maana hiyo siku mimi niko macho bado nimeweza kuswali muda sio mrefu. Taa imezimwa ghafla. Ilivyozimwa ile taa alafu yani ile taa imezimwa ghafla, lakini baada ya kuzimwa taa afu nimekumbatiwa na kabwa kabwa shingoni nachopakaliwa.
Ujue anakukaba nani.
Kama mtu anikabi sana ile kusema kunikaba nazidiwa, ila kama ananipakaa vitu mwilini.
Ndio.
Basi mimi nikamanika sana. Mungu, nikasoma dua ile nifundishaga ustazi, dua hii unaangamiza wanga wachawi, inaangamiza, inawaumiza. Nikawa ninaisoma, nikapata pumzi na taa ikawa kama imejiwasha tena.
Ndio. Ukaona hii kitu gani?
Nikatoka nje sijalala, nikatoka nje nikakaa. Aliporudi, mbona upo nje? Nikamwambia naogopa ndani. Mwongo, tangu lini ukogopa ndani? Umetoka kwa mabwana zako nini? Maana alikuwa na wivu sana.
Ndio, ndio.
Basi mimi nikawa nimekaa pale kama dakika zangu ngapi ngapi, tukaingia zetu ndani tukalala. Ile hali ikaenda, lakini yule mwanaume ni bahiri sana, anunui nguo, hayana aone hata kitu kizuri kama hivi, hanunui.
Sawa sawa.
Na akiamka asubuhi kila siku unakuta mezani ameacha shilingi 3000. Haitoshi, anakwambia wewe unashindwa kuokota hata vikuni ukapika pika. Yaani ana hali ngumu sijui, yani sijui nisemeje. Basi lakini tuliendaenda, baadaye Mungu alifungua milango ya riziki. Biashara yake.
Basi hapo hapo kabla hatujafika upande ambapo Mungu amekufungulia riziki, amekufungulia ni riziki, hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya tatu kusikiliza, kwa sababu leo nimekuja kukutembelea kunipa historia yako yote tangu ulivyoanza kuishi na bibi yako mpaka bibi wakafariki, mpaka ukapata mitihani yote na baadaye ukafikia huko na kuolewa na bwana mchawi ambaye maisha yake yalikushangaza kutokana na matatizo ambayo mara nyingi hujitokeza. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, niseme asante. Usisahau kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi yetu ya binti Aisha tangu udogo wake mpaka alipofikia umri wa kuolewa na matatizo aliyoyapitia. Simulizi ni ndefu sana, lakini tungependa kuishia hapa kwa leo, lakini usisahau kuangalia ama kusikiliza sehemu inayofuatia, kwa sababu mbele huko kuna hatari kubwa. Aisha ameolewa na mwanga, mwanga ambaye maarufu na mwanga ambaye akikuroga basi utoki katika maisha yako. Kitu gani pia kilichomfanya Aisha mpaka akatokea kumpenda ghafla tu huyu mtu aliyekuwa katika maisha yake hakuwa ndoto yake ya mwanamme wa kuwa mumewe? Basi Aisha alikubali kuolewa kwa mahali ndogo kabisa, lakini pia aliolewa na mtu ambaye hajampenda, lakini pia aliolewa na mchawi maarufu sana. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, ni Mengi Simulizi. Usisahau katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu ili upate kujua kitu gani cha binti Aisha kimemtokea huko mbele katika maisha yake. Asante, karibu, asante kwa kunisikiliza.